Nisaidie.
Nikusaidie nini?
Nisaidie.
Eh?
Wanataka kumuua, nisaidie.
Ndugu yangu anisaidie ndo huyu.
Yaani dada hizi nywele. Ah.
Nywele zangu zinafanyaje tena huko juu jamani?
Mimi nilikwambia usisuke ndogo ndogo na sio upoje wewe. Ah.
Wangu nifumue bwana. Na humu kwenye mtandao siku hizi wamezidi. Yaani wamezidi kuposti picha za uchi. Yaani wakaanza kutuharibia tu watoto.
Hmm.
Ehe, alafu ndugu wangu nimekumbuka. Kaa hapa chini nikwambie.
Dada.
Nasikia siku hizi huko umepata mwanaume mwenye hela alafu wewe humtaki. Kwa nini?
Simpendi.
Wewe unamtaka nani sasa?
Nampenda MK.
Wewe MK wewe unamng'ang'ania nini? Tinya hana hata hela, yupo yupo tu, mbele hajulikani wala nyuma hajulikani.
Kwanza dada, hizo taarifa umezipata wapi?
Usiniulize nimezipata wapi.
Hivi dada, mbona unapenda sana kuniingilia katika mambo yangu ati? Eh? Mbona kwako mimi siongei? Una mimba hapo ulipo nakwambia hata baba mtoto mjui ni nani hapo alipo.
Ishia hapo hapo. Kama una mada kuongea basi nyamaza.
Bwana Niki.
Ndio ndugu yangu.
Nashukuru leo umetimia.
Nimeona nije kwako kwa sababu ni muda mrefu sasa Mr. Jimmy hatujapata kuonana.
Kuna vinywaji kidogo tupate kijana.
Tupate kitu. Sahi, najua hivi vitu kwako haviwezi vikakosekana bwana.
Sahihi.
Vitu vya ukali kama hivi. Unajua vipo muda wote.
Sasa bwana Niki.
Ndio.
Vipi kuhusu ule mpango?
Ule mpango bwana, nipo mbioni kufanya kuwa sawa. Hivyo nilikuwa naomba unipe japo wiki 2 au wiki 3 niweze kulitimiza hilo swala, kwa sababu si jepesi kama unavyofikiria.
Sawa sawa, nimekuelewa Mr. Nick. Ila tangu usema naomba wiki 2 wiki 3. Hivi sasa ni mwezi unaenda mwezi wa pili. Vipi kuhusu hilo?
Hakuna shida nyingine zaidi ya jambo lenyewe. Jambo linanitia sana ukakasi kiongozi. Hivyo naomba tena kurudia. Naomba nipe wiki 2 au wiki 3 kuweza kulitimiza hili jambo. Kwa sababu sio jepesi kama mnavyofikiria. Kwangu lina ugumu sana. Lina ugumu vibaya mno. Naomba, najua kwa wazifa wako unaweza ukanisaidia nipate wiki 3 au wiki 2.
Sawa, nimekuelewa Mr. Nick. Ila haiwezi kuwa rahisi kama ulivyotegemea wewe. Sio unamiliki majumba makali, magari makali kujua rahisi. Naomba utimize kwa wakati. Manake mimi nafika kipindi kuna maswali napata nashindwa tu kuyajibu kwa ajili yako Mr. Nick.
Nimekusikia kiongozi. Niko nalifanyia kazi hilo swala.
Sawa sawa. Ila naomba utimize kwa wakati. Umeelewana?
Nimekuelewa.
Ukishinda kutimiza kwa wakati, utajua mwenyewe jinsi ya kufanya. Sawa?
Eh?
Kama ulivyosikia.
Ah, Mr. Jimmy. Mbona unafika mbali?
Mr. Nick, kama ulivyosikia.
Nilikuwa nawaangalia wanavaa vizuri, wanang'aa, meza za juu, vicheko vya juu, mimi na ndoto zangu za jana. Waliniambia karibu, nikasikia sauti ndani inanivuta, ukitaka kuwa kama wao, ingia tu, usiogope giza. Kama wao, nilitaka kuwa kama wao, sikuona damu kwenye mikono yao, niliona almasi tu shingoni. Kama wao, kama wao, tamaa ikanifanya kipofu.
Afadhali kaka umekuja, maana dada Pili simuelewi kabisa.
Kwanza yuko wapi huyo Pili? Maana toka nimekuja hapa sijamuona.
Dada Pili ametoka, ameniambia kwamba anaelekea kwenye sherehe kwa Mmasai, ila cha ajabu kaka, mpaka sasa hivi hajarudi.
Da, kweli hapa kazi tunayo. Lakini usiwaze. Tajaribu kuongea naye. Nadhani atanielewa.
Kweli kaka, maadamu umekuja, ninaamini utaongea naye na kila kitu kitakuwa sawa, maana mimi hanielewi kabisa yani. Ila maadamu umefika, sina mashaka.
Wewe tena. Nipeleke mzigo wangu ndani.
Haya kaka.
Dada, mambo? Mzima? Ni mzima huko kwako. Ulikuwa unaelekea wapi?
Naelekea nyumbani hapo.
Wapi?
Hapo kwa Mkasi hapo.
Ah, hapa kwa Mkasi hapo.
Eh.
Basi sawa, tuachane na hayo. Ila dadangu, mimi kweli nimetokea kukupenda.
Umenipenda nini?
Nimekupenda jinsi ulivyo tu na vile moyo wangu umekuchagua wewe.
Makubwa. Mimi mwenzako mke wa mtu na siwezi kuwa na mtu mwingine.
Sawa, duniani tupo wawili wawili. Elewa, mimi hata ukiniweka mchepuko sawa.
Mimi nimeshaolewa mwenzio, kwa hiyo sitaki hata kumshiti mume wangu.
Kunielewa basi dada yangu, mwenyewe nina moyo kama wewe.
Usilazimishe bwana, mimi sikutaki.
Kwa kosa langu mimi kukwambia nakupenda.
Ndio hivyo.
Nakwambia sikutaki, niache.
Hebu kunielewa basi dada yangu. Please nakuomba, nakupenda rafiki yangu. Mbona hivyo rafiki yangu?
Najua ndio unanipenda, lakini mimi sikupendi jamani.
Ah. Sikia sasa. Nisaidie basi hata namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu?
Eh.
Yaani nimeshakwambia nimeshaolewa. Namba yangu ya simu sasa ya nini?
Wewe nisaidie namba yako ya simu nitajua nafanya.
Mimi sina simu.
Simu nitakununulia.
Sina simu nishakwambia. Bwana.
Da, chumba nishamkosa huyu jamani. Si atarudi tena lini basi. Chumba liko mzuri huyu. Oa mchumba. Wewe njoo basi rafiki yangu, mbona kama hivyo? Da. Chumba huyu jamani nishamkosa mimi.
Ehe, afadhali nilivyokuona. Nakuomba kamwambie dada yako aachane na mume wangu.
Mume?
Eh, mume wangu.
Dada, hata salamu.
Salamu. Salamu ya nini saizi? Yaani nachokuomba ndio hicho. Kamwambie dada yako aachane na mume wangu na apunguze mazoea na mume wangu kabisa. Maana nilimuonya tu kwa mdomo lakini bado hanielewi. Ananifuatilia fuatilia. Kwa hiyo ninachokuomba ndio hicho. Kamwambie dada yako aachane na mume wangu.
Hebu subiri kwanza. Umesema mume, si ndio? Mume wako ni dadi?
Haya yakuhusu. Wewe fuata ninachokwambia hapa. Kamwambie wewe dada yako achane na mume wangu. Sitaki mazoea naye.
Ooh, hey, hey. Mwisho wa ubaya ni aibu, hasa kwa nini tuchukiane? Kupendana ni wajibu, kwa pamoja tushikamane. Yani ni kukunja sura, kupakaziana yasona maana, kumshirikisha Mungu kuna manufaa, hasa kwenye mambo yasona maana. Ila mimi sina kinyongo, kuwa na amani kiroho safi, maana Mungu kasema tushikamane, na pia tushikane mikono, yaliyopita hayana nafasi, mi kwa moyo mmoja ukurasa tuanze. Don't worry, nimekusamehe, nimekusamehe, mikiro safi, nimekusamehe, nimekusamehe, nimekusamehe. Sisi wote ni walimu, nimekusamehe, nimekusamehe. Ooh, hey, hey. Mwisho wa ubaya ni aibu, hasa kwa nini tuchukiane? Kupendana ni wajibu, kwa pamoja tushikamane. Yani ni kukunja sura, kupakaziana yasona maana, kumshirikisha Mungu kuna manufaa, hasa kwenye mambo yasona maana. Ila mimi sina kinyongo, kuwa na amani kiroho safi, maana Mungu kasema tushikamane, na pia tushikane mikono, yaliyopita hayana nafasi, mi kwa moyo mmoja ukurasa tuanze. Don't worry,